Yeah, Ijumaa hii tena nikisema Ijumaa ni Friday. Yeah, wajanja wote wa town tutakutana pale New Maisha Club kwenye party jingine la kihistoria la mwaka 2013 kutoka Power Jams ya East Africa Radio. Ni Lovers and Friends Night ambayo itapigwa hype la nguvu kutoka kwa East Africa Finest DJ Summer pamoja na The Turntablist DJ AD Mafuvu. Usiku huu wa wajanja pia utahusisha bonge moja la competition ya chata za t-shirts ambazo zinafanyika hapa Bongo ili kuipata ile ambayo ni kali kuliko zote, na mtoko usiku ni wa swag za kutosha tu, ila hakikisha umetupia t-shirt ambayo ina chata la ukweli ambalo limetengenezwa hapa town. Wakali kibao wamekwishawakilisha t-shirt zao zikiwa na chata kibao tayari kwa mpambano. Na usiku wa kesho, mbali na issue nyingine kibao, pia utapata nafasi ya kufahamu ni chata lipi la t-shirt ni la kijanja lina bamba zaidi hapa town. Kiingilio katika party hii kali kabisa ni shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Narudia tena, ni shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Tunakutana ma lovers na marafiki, muziki wenye kilo nyingi, alafu kina happen kuanzia saa 3 usiku mpaka chwe. Usikose, chezea Lovers and Friends Night wewe.
And I know who to blame. If I remember the name, it sounded something like fame. For the money, for the game, I would kill it. No shame.
Uvumi umezidi kutanda kuhusu kutengana kwa wasanii wanaoliwakilisha kundi maarufu la Camp Mulla la nchini Kenya, na ukweli wa jambo hili limewekwa wazi na wasanii wenyewe. Wasanii hao wameondoka hip hop wameeleza kuwa kutengana kwao haimaanishi ndio mwisho wao katika kufanya muziki pamoja, bali kila mmoja ameona ni bora ajishughulishe na project zake binafsi. Imeeleza kuwa Taio Tripper na vilevile kuna rapper K-Kos na mwanashosti Miss Karun wanatarajia kuondoka nchini kwa ajili ya kujiendeleza zaidi na masomo, wakati Shapaman anabakia nchini Kenya na kuendelea kufocus na taaluma yake ya muziki. Umeelewa? Hawa jamaa watengani.
Bumping it with my fam, Chuck Taylor's helping me stand. Let go.
Binti wa Oliver Mtukudzi, Selma Mtukudzi, pamoja na binti wa marehemu Lucky Dube, Nkule Dube, wanatarajia kufanya onyesho kubwa na la kihistoria la muziki katika tamasha maarufu la sanaa huko Zimbabwe linalojulikana kama Harare International Festival of the Arts, HIFA. Tamasha hili linatarajiwa kufanyika kwa siku 6 kuanzia Aprili 30, na katika mambo makubwa ambayo yatafanyika, Selma pamoja na Nkule watafanya onyesho maalum la kutambua na kuenzi mchango mkubwa baba zao katika muziki Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa mujibu wa ratiba wa tamasha hili, pia mwaka huu utakuwa na tukio maalum la kuwasupport wasanii wawili kutoka nchini huko ambao mashabiki watawachagua kwa kuwapatia ufadhili wa kurekodi video za muziki wao na moja ya kampuni kubwa kabisa za utengenezaji video. Ama kweli mambo ni makubwa. Hey, mashosti wa wakongwe hao bwana. So cheki wenyewe wanapendeza. Nchi ya Malawi imemtuhumu mwanamuziki nyota kabisa Madonna kwa kuwakoromea maafisa wa serikali baada ya kuripotiwa kulalamika namna alivyohudumiwa alipotembelea nchini Malawi. Madonna ambaye ameasili watoto wawili raia wa Malawi, hivi karibuni alitembelea shule ambazo hunufaika na misaada ya taasisi yake. Serikali ya Malawi imesema inaonekana Madonna anataka ahudumiwe na kukirimiwa zaidi kuliko mastaa wenzake wanaotembelea Malawi. Aidha, serikali inatuhumu taasisi yake ya misaada kwa kuongeza chumvi katika misaada inayotoa na kusema kuwa Madonna anapaswa kutilia mkazo kucheza muziki wake tu. Madonna umechokoza mwenyewe, hiyo ndo Malawi, chezea Malawi Madonna. Material girl.
I feel very welcome here. And I want to say that my reasons for being here have never changed. I'm here because I care deeply about the children of Malawi.
Hi, my name is Christine, and you're watching E-Newz with Dominic Nyalifa. I'm Upendo in the team. Holla. Mwah.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha kila siku. Ni mimi Dominic Nyalifa, chezea Nyalifa kama kawaida katika Hala 5 yetu moja kwa moja. Ni kwa kweli nawapenda na nashukuru sana kwa picha zenu nzuri. Tunaanza kama ifuatavyo. Kuna brother anasema, what's up East Africa, jembe hapa Invo Mushi called the nickname King Peace from pande za Machame Kieri. Holas waende wana wote wa chuo cha KYTTC Mandaka na all of my bro Geoffrey Matayo Gil and Josephat wakiwa Machame Kieri. Chezea E-Newz, wewe utalala nje. Hala, thank you bro. Kuna brother hapo kwenye garden kabisa kapendeza, mshikaji umependeza. Usi. My name is Edwin Pius from Geita Road, miti mirefu, na pai ndugu na jamaa rafiki wote wanaonifahamu, bila kumsahau my mom, Mama Modolo. Thank you man. Kuna madogo watatu hapa kama kawaida wametokelezea. Hello, naitwa Madolo Pius wa Geita Msalala Road, nikiwa na wadogo zangu Charles and Edward. Tizameni Hala 5 kama kawaida, wazo sio umependeza. Na kuna madogo wengine watatu tena mmetokelezea hapa. Kuna Triple J au ni JJ ziko tatu. Tunawasalimu marafiki zetu wote pamoja na wazazi na walimu. Sisi ni Jos, Janet na Joshua. Triple J hao mnawakilisha vizuri kabisa, asanteni, mmependeza sana. Kuna Showstopper ametokelezea, huyu ni Black Beauty. Dada umependeza mpaka hii news inakuonea wivu. Anasema my name is Victoria Pius from Geita Msalala Road, miti mirefu, na hapa hai ndugu jamaa na rafiki zangu wote wanaonifahamu. E-Newz mpango mzima, mimi nasema umetokelezea mwana shosti wetu, au sio? Geita miti mirefu, chezea Geita leo. Video la 5 yetu kama kawaida, basi cheki. Chezea Nyalifa atawazima Z.
Sorry, azonto. We dear yo yo. Enti menye go slow. Mia when nina to blow. Move to the rhythm, here we go.
Abduli, nakaa Babati, napenda kuangalia E-Newz. Hala.
E-Newz imedhaminiwa.